Oh yes.
Ndio sasa litakuwa linamea katika mwili wako. Ndio sasa litakuwa linaleta hekima, linaleta ufunuo ndani ya maisha yako.
Amen. Yes. Mm.
Lakini ukija hapa tunahubiri, baba anahubiri, baba anakuombea, nyimbo nzuri zinaanguka, piga ngoma anapiga vizuri, lakini lile neno ulilolipokea haulifanyii kazi, ni balaa.
Amen. Mm. Mm. Yes. Yes. Mm. Yes. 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 Oh yes. Ah, ah. Amen.
Lazima neno lenye umesoma, umesoma katika Biblia, umelisikia, ulishirikishe, utembee katika hilo neno.
Yes. Mm. Amen. Yes.
Hivyo ndivyo italeta mafanikio. Hiyo ndio italeta mafanikio katika maisha yako, utapata faida.
Amen. Amen. Yes.
Hey, usisikie tu neno tu alafu liishie tu hapa.
Yes. Ah.
Hapana, nenda nalo katika nyumba, litendee kazi, lifanyie kazi, likuwe nawe katika jooni.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Wakisema kuja hapa on Tuesday, kwa sababu uko na neno, litakusukuma, utajipata hapa, na ukijipata hapa, hivyo ndivyo sasa unafanikiwa.
Mm. Yes. Yes. Oh yes. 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 Ah.
Hivyo ndio huduma zinaamuka katika wana wake.
Eh, oh yes. Asante Yesu.
Hatutabaki wa kawaida, hatutabaki tu wa kusikiza tu.
Mm. Yes. Ah.
Ukishasikiza tu basi tushamaliza. Kwa vile nimeingia katika ibada, si wameniona, wameniona nimeingia.
Yes. Yes. Mm.
Sasa sukuma, mbona unaenda kwa kanisa?
Ah. Amen. Yes. Mm.
Mbona nafanya hii biashara?
Yes.
Mbona niko katika hii ndoa?
Yes.
Usikuwe tu katika ndoa tu, kwa sababu miaka yako imefika tu kufika kwenye ndoa.
Ah. Amen.
Kuwa kwa ndoa na neno, simama na neno katika ndoa yako, na utapata mafanikio.
Yes. Oh yes. Amen.
Vurugu zote zitaisha, hali zote za hali ngumu zitaisha, magonjwa itaisha.
Yes. Amen. Amen.
Sababu ya nini?
Ya neno.
Sababu umesimamisha neno, unatembea katika neno.
Ah, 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 ah. Amen.
Sasa kuanzia leo jichunguze, ukitoka hapa una kiwango gani ya hekima ndani ya kanisa yako?
Yes. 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 Yes.
Hekima yako inasema nini?
Yes.
Hekima yako inakuelekeza aje?
Ah. Amen.
Haleluya!
Amen.
Aliye katika nyumba ya Mungu aseme amen.
Amen.
Pamoja nami aseme haleluya.
Hallelujah.
Tusonge mbele kidogo, namba ya tatu. Hekima ni roho ya kuunganisha akili zako na akili za Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hekima ni roho ya kuunganisha akili zako na akili za Mungu.
Amen. Amen.
Unawaza nini?
Mm.
Unawaza nini?
Amen.
Unawaza nini?
Amen.
Unajua shetani anaanza kuharibu akili.
Yes.
Akishaharibu akili anasonga huku chini.
Mm.
Eh? Aanze kuharibu mfuko wako, pesa.
Mm.
Anaanza tu kuharibu kwanza akili.
Yes.
Mtu ndiye akuwe msharati.
Mm.
Ataanza kuharibu kwanza akili.
Yes.
Utaanza kuwaza tu usharati.
Mm.
Before ufanye usharati tendo lenyewe, utaanza kuwazia kwanza.
Yes. Mm.
Mtu hakui tu mlevi from nowhere.
Yes. Mm.
Amekuwa mlevi. No. Ni kitu anaanza kwanza kuwaza.
Mm. Amen.
Unawaza nini?
Yes.
Unashirikisha akili yako na nini?
Amen.
Lazima akili yako iunganishe na akili ya Mungu.
Amen.
Lazima mawazo yako iwaze jinsi unavyowaza.
Yes. Yes.
Mungu akuwa anawaza.
Ah, ah, ah.
Sikia Yeremia, Mungu alimwambia unaona nini?
Amen. Mm. Mm.
Unaona nini? Yeremia akisema naona tu fido, naona fito, samahani, naona fito.
Tuamini. Mm. Mm. Na miezi.
Najua mimi ni Mluya, hata nikisema usichukue vibaya, usiokuwa na Kiswahili.
Mm. Amen. Yes.
Anaona fito. Ndio Mungu akasema unaona vizuri, hata mawazo yangu inaona hivyo.
Yes. Mm. Na vyema. Mm.
Kwa hivyo nitaharakisha neno langu ili ile neno lithibitike.
Yes. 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 Ndiye. Mm.
Unawaza nini?
Yes.
Ndoa yako haivunjiki kwa sababu tu imevunjika vunjika.
Ah. Ah.
Inavunjika kwa sababu ulianza kuwaza vibaya na partner yako, ulianza kuwaza vibaya na mke wako, vibaya yako inaingia sasa, inavunjika kwa sababu akili zako hukuzijenga kwa akili za Mungu, hukuwaza kulingana na Mungu, ulijiwazia wazia tu.
Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Yes. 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 Amen. Ah. Oh, yes. Mm.
Hey, haleluya, haleluya!
Ah. Amen. Amen.
Hukuacha tu kuja kanisani, hukuacha tu kukuja maombi, unajua tu vizuri kabisa, hukuacha kukuja ushirika.
Yes. Yes. Ah. Mm. Yes.
Ni kitu ulipangia kwa akili zako, ulipangia kwa akili zako.
Ah, ah, ah. Amen. Yes.
Siendi.
Mm.
Unapojenga akili zako kulingana na Mungu, haya, Mungu anaharakisha.
Yes. Mm. Ah. Ah, ah, ah.
Mungu anaharakisha. Kumbuka venye aliambia Yeremia, nitaharakisha unachowaza kitokee.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Watu wa kawaida hatuko tunawaza waza, tunataka tuwaze kama walokole.
Yes. Yes. Yes.
Hatutachosha baba niombee, Baba Emmanuel niombee.
Yes. Ah, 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 ah.
Akili zetu tukiwaza,
Yes. Ah, ah, ah. Tutajiombea wenyewe.
haleluya.
Ah.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka
Eh. Yafike moyo ulio utadharau
kiu yangu ni haja yangu.
ni haja
Hapo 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 hapo, akili yangu, mawazo yangu ni haja.
itanena na wewe. Amen.
Ukiwaza kufanikiwa utafanikiwa.
Amen.
Ukiwaza afya utakuwa na afya.
Ah. Amen.
Ukiwaza utajiri utakuwa tajiri.
Amen. Ah.
Haleluya!
Amen.
Haya, kuna mtu ananipata?
Ah, ah.
Kuna mtu ananipata?
Hallelujah. Amen.
Sasa jenga mawazo yako vizuri, usiwaze tu, waza vizuri, waza kama Mkristo.
Yes. Ah. Yes. Yes.
Wazia huyo mume wako vizuri, wazia kanisa yako mema.
Yes. Amen.
Oh, Mungu ataharakisha, Mungu ataharakisha.
Amen.
Hebu wazia huyo atachuki yako vizuri, ule adui yako ule mwenye usalimiani, wazie vizuri, na kupitia kuwaza vizuri Mungu atafanikisha.
Amen. Yes. Yes. Ah, ah, kwa jina la Yesu. Yes.
Kiki itatoka.
Amen.
Tusonge mbele kidogo. Hiyo unaipata katika kitabu cha Yona mlango wa 5:30. Tusonge mbele kidogo kwa sababu ya muda, na bado hili andiko ni tamu. Andiko lenyewe ni refu na ni tamu.
Amen.
Hekima ina roho ya hekima inafanya nini? Hii roho ya hekima, roho ya hekima ni kuchukua maamuzi sahihi yanayoendana na ufahamu.
Mm. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Maamuzi yako ni gani?
Mm.
Maamuzi yako ni gani?
Yes.
Maamuzi yako lazima ikuwe ya sahihi, ya ukweli.
Mm. Yes.
Umeifanyia uchunguzi, ukaiangalia.
Yes. Mm.
Usifanye tu uamuzi.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Before Baba Manuel ajenga hapa kanisa, alifanya uamuzi.
Mm. Yes.
Sasa lazima ufanye maamuzi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Vijana, fanyeni maamuzi ndio muingie katika ndoa.
Yes. Mm. Yes.
Msiingie tu katika ndoa kwa sababu miaka imeenda.
Ah.
Fanya maamuzi kwanza.
Yes.
Fanya maamuzi. Maamuzi yako ikishafanyika halali, basi utakuwa na mafanikio.
Amen. Yes. Mm.
Fanya maamuzi.
Amen.
Fanya utafiti neno lenye unataka kufanya.
Yes. Mm.
Usiandike tu resignation letter ukitoka kazini.
Yes. Mm.
Lazima ukiandika resignation letter, unatakana ukuwa umejua naenda wapi.
Yes. Yes. Amen.
Usije ukatembea kiatu ikaisha, kwa sababu hukufanya maamuzi.
Yes. Ah.
Umeacha kazi hapa, hujui unaenda wapi, hujui watoto wako watakula nini.
Yes. Yes. Amen.
Lakini sasa kama ulifanya uamuzi na ukashirikisha hekima ya Mungu, kuna mafanikio.
Yes. Yes. Amen.
Kuna mafanikio.
Amen.
Kumbuka Musa.
Yes.
Musa alipoona kichaka ikiungua, ikiteketea, lakini hakikuwa kinakuwa jivu, hakikuwa kina nini, kinateketea kuishi.
Teketea. Mm. Mm. Mm.
Hakuripuka tu akasema basi acha niende.
Mm.
Aliposikia sauti Mungu akimuita Musa, alitaka kufanya asikize ni nini chenye Mungu anaongea.
Mm. Mm. Yes.
Alitulia kwanza kusikiza anaongea nini.
Mm.
Hata mpaka Mungu pia akatulia.
Amen.
Musa akamuuliza ni nani?
Mm.
Hey. Akamwambia nakutuma kwenye Farao.
Yes.
Akamwambia sijui kuongea.
Mm.
Akamwambia nitakupea mdogo wako Haruni, utaenda naye.
Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa uamuzi yenye anafanya.
Yes. Mm.
Anafanya utafiti akitoa uamuzi.
Amen.
Anafanya utafiti, anauliza Mungu, na nitakapofika huko kwa Farao wataniuliza nimetumwa na nani?
Yes. Mm. Yes. Mm.
Nimetumwa na nani?
Yes.
Akamwambia wewe nenda umwambie Mimi ni maji, wenye wako na kiu malizie. Hii ni darasa. Hii ni mkate wa uzima.
Wa uzima.
Mimi ni maji.
Uzima.
Hivyo ndivyo Mungu alimwambia. Musa akasema, "Nimekupata." Alipofika kwa Farao, alienda na neno.
Yes. Yes.
Alienda na hilo neno. Ndio maana hakutetemeka.
Amen. Yes.
Alipofika kwa Farao, alijua ni lengo gani limemtuma kwa Farao.
Yes.
Na Mungu kwa sababu ya kusikiza na kutii na kulifuatilia, mafanikio inapatikana.
Amen. Yes. Mm. Yes. Amen.
Hivyo ndivyo alikomboa.
Ah. Amen.
Hivyo ndivyo alikomboa.
Yes.
Sasa lazima ukuwe na uamuzi, lazima upeleleze ni nini, ni nini chenye unataka kuamua.
Mm. Yes. Amen.
Usiamuamue tu.
Mm.
Sema ukitoka kwa ndoa unaenda wapi?
Yeah.
Watoto wako wanafanya wanaishi aje sasa?
Amen. Amen.
Ukiacha ule mke, watoto wake watakaa vipi?
Yes.
Au watoto watakosa upendo wa baba?
Mm. Mm.
Eh?
Amen.
Nikianza kulewa,
Yes. Ah, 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 ah. Ah, ah.
Fanya uamuzi ulio wa sasa.
Amen.
Jipeleleze, nenda katika kando, fanya uamuzi wako, fanya uamuzi wa kutosha.
Amen. Amen.
Tusonge mbele kidogo, tuone hekima, aina ya hekima, aina ya hekima, aina ya hekima, aina ya hekima.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Nani anajua aina ya hekima yoyote? Hii ni darasa, hii ni darasa, hii ni darasa, hii ni darasa, aina ya hekima yoyote. Haya,
Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua aina ya hekima inayosema hekima kutoka mbinguni.
amen. Mwingine, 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 mwingine. Haleluya. Sasa mtafanya utafiti kuhusu hekima kuanzia leo. Naona tuko chini, si ndio? Tuko chini, tufanye utafiti kuhusu hilo neno hekima. Hekima ina aina tatu, lakini aina yenye nitasisitiza sana ni ile aina yenye ndugu Barasa ametuambia, hekima kutoka kwa Mungu.
Yes.
Hiyo ndio nitasisitiza. Kuna ile hekima ya kuzaliwa nayo, ile tu hekima unayo wewe ulipozaliwa una hekima.
Amen. Mm. Yes. Mm. Mm.
Mtoto anapozaliwa ukitoa nyonyo analiweka wapi?
Mm. Mdomoni.
Analiweka mdomoni. Ile ni hekima ya kuzaliwa nayo.
Yes.
Haizi akachukua hiyo nyonyo akaweka kwa mapua.
Mm. Yeah.
Anajua nikilia, nikipewa ile nyonyo anaweka kwa mdomo.
Yes.
Hiyo ni hekima ya kuzaliwa nayo, ni ya kawaida.
Yes. Amen.
Hiyo ni ya kawaida, ninafanya vitu vya kawaida tu, inafanya vitu vya kawaida, vya normal normal things.
Mm. Yes.
Kuna hekima ingine kwa kizungu inaitwa natural wisdom.
Mm.
It is just natural. Eh? Iko tu. Mtoto toa nyonyo analia, anachukua nyonyo anaweka kwa mdomo. It is just natural. I need kunini kuexpand hapo. Ni natural.
Mm.
Hekima ya pili ni hekima ya shule. Unaenda shule, unaenda kwa unasomea miaka mingi, unasomea miaka 3, miaka 4, unakuwa daktari, unakuwa lawyer.
Mm. Amen.
Hiyo ni hekima ya kwenda shuleni.
Mm.
Hiyo ni hekima lazima ulipie, si ndio?
Yes.
Unalipia ndio unakuwa na hiyo hekima. Hiyo hekima huwa ina affect, ni adui ya ile hekima ya Mungu.
Mm. Mm.
Hii hekima ya shuleni. Kuna mwingine anaweza kuwa amesoma uloya au amesoma, lakini uamuzi wake akipofika katika uamuzi wa kufanya uamuzi wake haufanyi wa halali.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Yaani hii hekima ya shule huwa sometimes inakuwa adui ya hekima ya Mungu.
Mm.
Kuna hekima ya shetani, hekima tu ya shetani.
Amen. Mm.
Haleluya!
Amen.
Kuna hekima pia ya shetani.
Yes.
Hello, hello, Keni, kuna hekima ya shetani.
Hello. Hello. Yes.
Shetani pia ana hekima zake.
Mm.
Wewe hapa umekuja kanisani, umemaliza kanisani, unarudi huko nyumbani, mume wako anakutandika.
Yes. Mm. Mm.
Sasa ndio yani majaribu inasonga, si ndio?
Mm.
Sasa unapoona unaenda kwenda, unapata rafiki anakuambia ha ha, ha, atakupeleka mahali.
Yeah. Mm.
Nikikupeleka mahali atakuwa tu bahasha tu, atakuwa tu bahasha, atakuwa anakuoshea tu vyombo, atakuwa tu anasikiza wewe, wewe utakuwa juu.
Yes. Mm. Mm-mm. Yes.
Hiyo ndio hekima ya kishetani.
Amen. Yes.
Unabebana naye, unaenda kwa ushirikina.
Yes.
Hiyo ushirikina ni hekima ya shetani, itafanya kazi, itafanya kazi.
Yes. Amen. Mm. Amen.
Lakini kumbuka, hekima ya shetani inadai mara 7.
Yes. Mm. Yes.
Akikupea mtoto mmoja anadai 7.
Mm. Yes.
Sasa mtoto mmoja ulipata kwa sababu ya ushirikina, lakini watoto wengine 7 watakuwa sasa anadai tu, anadai tu.
Yes. Mm. Amen.
Ndoa yako ulijenga katika ushirikina, ukakula matunda, ukang'ara, ukawa smart, lakini kumbuka anadai
Yes. Yes. Mm. Mm. Yes.
Anabaki huko bedroom kabisa.
Amen.
Akiona tu mtu anajificha.
Mm.
Sivyo ndivyo ulikuwa unataka.
Yes.
Aheri kazi ya hekima ya Mungu.
Yes.
Hekima ya kishetani unasema watoto wangu wote.
Mm.
Naona watoto wangu hawana elimu.
Mm.
Unaenda hapo wanakufanyia parara zako pum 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 pum.
Mm.
Watoto wanaanza kuwa na akili, wanapata kazi.
Mm.
Kumbuka shetani atakuja kudai. Na anapoanza kudai, anadai mara saba.
Amen. Yes. Yes.
Anadai mara saba.
Amen.
Ushaona lawyer?
Mm.
Lawyer lakini hata hana anything.
Mm.
Pesa yake akishapata tu inaenda tu kwa vitu zingine hakuna.
Mm. Naenda. Mm.
Inaenda tu kwa maji.
Yes.
Hakuna kitu inaenda. Hii hekima ya kishetani huwa haisongi kwa nini, kwa uzao mwingine.
Mm.
It is not inherited.
Amen.
Huwa haichukuliwi, haiendi kutoka kwa watoto wangu iende kwa wengine.
Mm. Mm.
Inaisha tu na wewe.
Amen.
Kuna hii hekima ya Mungu. Hii hekima ndio naongelea, wisdom of God.
Yes. Mm.
Hiyo ndio naongelea.
Yes.
Wisdom of God inatoka kwa Mungu.
Mm. Yes.
Inatoka kwa Mungu. Iko juu ya maisha yetu.
Yes.
Iko hapa kanisani.
Yes.
Iko juu ya hii madhabahu. Hiyo ndio hekima ya Mungu.
Mm. Amen.
Hekima ya Mungu ikiingia katika ndoa yako, hata ndoa kama iko na mafuriko inatulia.
Yes. Yes. Amen.
Inatulia.
Amen.
Ikiingia katika watoto wako, wakiwa wajinga wanakuwa akili, wanakuwa number 1.
Yes. Amen. Amen.
Ikiingia katika watu walevi wanabadilika, wanakuwa mapasta.
Ah, amen.
Katika jina la Yesu.
Ah, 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 ah.
Pokea hekima ya Mungu.
Ah, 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 ah. Napokea kwa jina la Yesu.
Hekima ya Mungu itaenda na biashara zako.
Tunapokea, tunapokea.
Hekima ya Mungu iende na maisha yako.
Oh Yesu.
Pokea hekima ya Mungu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nataka watoto wako hiyo hekima utembee nayo.
Napokea, napokea, napokea. Oh Yesu.
Haleluya.
Amen. Ah.
Mbele kidogo tuone matendo ya hekima.
Mm.
Matendo ya hekima.
Yes.
Wanaoandika tuandike haraka haraka tupate neno, na kama uko na kichwa nzuri ya kuweka unaweza weka tu pia.
Unaweka.
Ukifika huko nyumbani unaanza kutafakari.
Mm.
Unatafakari ukiyaweka katika karatasi.
Unatafakari tu. Mm, natafakari.
Ukifika unachukua notebook yako.
Mm.
Unaanza kusema huyu ni Anaya alikuwa anaongea nini?
Ah. Mm.
Nataka kwenda ndani kabisa.
Yes.
Nataka niende ndani kabisa.
Mm.
By the way, huwa tunakuja hapa Tuesday.
Mm.
Tunaenda ndani.
Yes.
Ukiona nikisimama hapa nikiwa ndani, ni sababu nakuja hapa Tuesday.
Ah, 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 ah. Amen. Eh, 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 eh.
Tunaingia ndani. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Tunakaa na Mungu State House.
Hallelujah. Yes.
Hatumuoni tu akipita akienda huko nyumbani.
Ah, amen.
Tunamkamata, tunamwambia Mungu tusaidie huduma.
Ah, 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 ah.
Nataka pia huduma pia.
Amen. Yes, hapa hapa.
Nataka kupona Mungu.
Hapa hapa.
Hautafanya hivyo kama hutakuja hapa Tuesday.
Yes, hapa hapa.
Lazima uende na hilo neno na utasikia.
Hapa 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 hapa.
Hapa tunakuja Tuesday na tunaenda tukiwa pamoja na mama kwa wasia wako hapa, wanatuingiza down.
Amen. Ah. Yes. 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 Amen.
Tunaenda deep.
Yes.
Tunaenda kwa prayer na kitu inatendeka, na tunaona mafanikio katika nyumba zetu, tunaona mafanikio katika huduma zetu.
Amen. Amen. Amen.
Tuna uwezo hata wa kusimama hapa, si tunasimama.
Yes. Ah, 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 ah.
Haleluya.
Oh, Yesu.
Tuna uwezo wa kusimama hapa kwa sababu ya nini?
Yes. Mm.
Nimetii, nimefanya step.
Yes.
Haleluya.
Yes. Amen.
Kuingia Tuesday ile hapa Haleluya.
Yes. Ah. Amen.
Unalilia.
Amen.
Mwanzo nilimwambia uwezi ukaweka tu chakula kwa mdomo.
Mm.
Nusema tukitazama tu.
Mm. Mpaka utafune.
Lazima ufanye mam mam mam.
Mm. Ah.
Kumbe iende na damu.
Yes. Ah.
Hapo sasa ndio
Ah, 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 ah. Tafune, tafune, tafune.
unaanza kunenepa. Halo? Hili neno pia hili neno.
Amen. Yes. Ah.
Hili neno tulitafune.
Yes.
Tulitafune na tulifanyie kazi.
Amen.
Ili lizae.
Yes.
Tusipolitafuna.
Yes. Ah, tabaki hivyo. Amen.
Haleluya.
Mm.
Matendo ya hekima.
Yes.
Kazi ya hekima.
Mm.
Hekima ina kazi yake.
Yes.
Hekima huleta kupandisha cheo.
Yes.
Huleta kupandisha cheo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo utaipata katika kitabu cha Mwanzo 41 39 to 40. Hekima huleta kupandisha cheo, si cheo katika kazi. Haleluya.
Amen.
Si cheo katika kazi.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Mi hekima imeniletea kupandisha cheo as in what?
Wa huduma.
Nilipoingia hapa singesimama hata huko mbele.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa nilipokuwa nasimama tu hata napita kwa watu.
Yes.
Naona nina Uoga mpaka nashindwa, lakini kwa kuzingatia neno lake, kwa kuzingatia hekima yake, imenipa cheo.
Mm. Yes. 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 Amen.
Nina nguvu ya kusimama hapo, nina nguvu ya kuhubiri, nina nguvu ya kupitisha ujumbe yenye Mungu ameniambia na ninapitisha.
Amen. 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 Yes.
Haleluya!
Amen.
Tupate Mwanzo 41:39 to 40.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Mwanzo 41 mstari mdogo wa 39 na 40 nasema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Yes.
40. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi tu.
Haleluya.
Nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Amen.
Amen.
Andiko kwa saidie. Hekima huleta amani na utulivu.
Mm.
Hekima huleta amani. Wisdom brings peace and rest.
Mm.
Wisdom brings peace and rest.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na hekima katika huduma yako kuna utulivu.
Yes. Mm.
Hekima ikionekana katika kikazi kuna utulivu.
Yes. Amen.
Hekima ikionekana katika kanisa kuna utulivu.
Yes. Amen.
Katika ndoa zetu, hekima inapoingia utulivu inakuwa.
Yes. Mm.
Ile mafurikano inaisha, kupigana inaisha, kulinganika inaisha, kudharauliwa inaisha.
Amen. Yes. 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 Amen.
Hekima inaleta inapandisha cheo.
Mm.
Hata biashara unaanza tu, hekima inakuletea customers wanakuja katika biashara zako.
Yes. Mm. Yes.
Hata wanasema customer wako hapa, lakini wewe unaendesha hapo biashara, na hizo biashara zinaenda kufaulu.
Mm. Amen. Mm.
Zinafaulu sababu ya nini?
Ya hekima.
Una hekima, unatumia neno la Mungu, unashirikisha neno la Mungu katika biashara zako, unashirikisha neno la Mungu katika ndoa, hata ukiwa katika kanisani unashirikisha neno la Mungu.
Mm. Yes. Amen. Mm. Amen. Yes. Amen.
Udharau tu, udharau ubaki wa kawaida tu, Ubaki wa kawaida, unashirikisha kila mahali, unashirikisha neno la Mungu.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Tusonge mbele kidogo. Hekima inafanya nini? Hekima huleta utukufu.
Yes.
It brings glory. Wisdom brings glory.
Mm.
Kinyume cha utukufu ni aibu.
Mm.
Mahali penye aibu iko, chunguza maisha yako.
Mm.
Chunguza tu maisha yako.
Yes.
Aibu iko katika huduma yako.
Mm.
Aibu iko katika ndoa yako.
Mm.
Chunguza hekima ilitoweka wapi?
Yes.
Hekima ilitoweka wapi?
Yes.
Wapi penye napata aibu? Katika watoto wangu kuna aibu.
Mm. Mm. Mm.
Katika masomo yangu kuna aibu.
Amen.
Ehe. Chunguza kabisa, nataka ujiweke katika hiyo wingu.
Mm. Yes.
Chunguza penye aibu iko.
Amen.
Hapo sasa eka hekima. Eka hekima katika ile aibu.
Mm. Yes.
Katika hiyo huduma yako eka hekima.
Amen.
Aibu inaenda kutoka na glory ikuje.
Amen.
Aibu inatoka na nguvu inakuja.
Amen.
Utukufu inakuja.
Yes.
Penye kuna aibu, hekima iko nyuma.
Mm. Mm.
Lakini once hekima inakuja katika neno, basi utukufu inakuwa.
Yes. Mm. Amen.
Kuna utukufu hapo mahali.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata katika kibali, kama unataka kupata kibali, lazima utulie katika hekima.
Yes. Mm. Yes.
Msaada wa Mungu lazima utulie katika hekima.
Mm.
Unauliza, unataka ufunguliwe kitu fulani, lazima sasa tulia, nenda katika andiko.
Yes. Mm.
Acha kushughulika na hilo neno lishakufa. Sasa palilia, palilia kwa sababu ushagonga kitambo, Mungu ashasikia.
Yes. Mm. Amen.
Utukufu itaishuka.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tusonge mbele kidogo. Hekima hapo hivyo kwa utukufu, tusome katika Methali 3:35. Hebu tuone tusome 3:35.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Kitabu cha Methali 3 mstari mdogo wa 35 inasema, wenye hekima wataurithi utukufu, bali kukuzwa kwa wapumbavu ni fedheha.
Haleluya.
Amen.
Neno limesema wenye hekima watarithi utukufu.
Mm.
Ukiwa na hekima kuna utukufu, na utukufu ni yako already.
Yes. Mm. Mm.
Ukiwa na hekima, ukitembea katika neno la Mungu, kuna utukufu huko.
Yes. Mm.
Bali wale wajinga
Yes.
Gonganisha hekima ya Mungu katika hiyo aibu, utapata utulivu, utapata kupata utukufu ule.
Yes. Mm. Amen.
Tusonge mbele kidogo. Hekima inafanya nini? Hekima inatenda nini? Hekima husababisha ubunifu. Wisdom brings creative. Creative. Hallelujah.
Amen.
Ukiwa na hekima, for example, baba yetu Pastor Emmanuel alijiweka katika hekima, ndiye akawa mbunifu wa kujenga hekalu hili.
Mm. Mm.
Hakuzaliwa na hii hekalu, unaona, alianza a step ndio akuje akapata hekima kutoka kwa Mungu, ndio akajenga hekalu hili.
Yes. Amen. Mm. Mm.
Ndio sababu tunasema wisdom brings creative.
Amen.
Ukiwa na hekima lazima kuna kitu utazalishisha, hautabaki hivyo.
Amen.
Kuna kitu utajenga.
Yes.
Hata ukijenga amani penye hapakuwa na amani, hiyo ni kujenga, au si kujenga?
Mm. Yes. Amen. Ni kujenga.
Unaweza enda tu kwa boma ya mtu halina amani, brother asikizane na huyu ndugu, anadharau huyu nini.
Mm. Mm.
Sasa wewe ukiingia hapo unaanza kutuliza, unatuliza.
Mm. Amen.
Hiyo ndio creative yenye tunasema unajenga, si usiende alafu uharibu.
Amen. Mm. Yes.
Unanisikia?
Yes.
Unaenda alafu unajenga.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Unaenda kwa boma ya mtu unajenga, unazidisha chenye hakiko, unaweka nuru.
Yes. Mm.
Usiende alafu fanye nini? Ubomoe. Hiyo ndio tunasema hekima ina ubunifu.
Mm.
Kumbuka wale watu wenye wanafanya kwa maofisi, for example wale watu wenye wanatengeneza simiti, wale wenye wanabeba alipa pesa kidogo, lakini ule mwenye alifanya, aliumba ubunifu ile, akatengeneza ile simenti, anakaa tu, hii kipepeo inampepua, vinywaji anakunywa hapo, kama ni kahawa chungu anakunywa, anapepeta mdomo, anakula vibolka, lakini pesa inaingia.
Mm. Yes. Mm. Inaingia.
Hapo ndio tunasema hekima huleta ubunifu.
Mm. Mm.
Haleluya!
Amen.
Tusome katika kitabu cha Methali. Tusome katika kitabu cha Methali. Wakati wetu imebaki 10 minutes. 10 minutes, 10 minutes. Methali 3:19. We have only 10 minutes.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu kitabu cha Methali 3 mstari wa 19 inasema, kwa hekima Bwana aliweka msingi wa nchi, kwa kila zake akazifanya mbingu imara.
Soma. Amen. Haleluya.
Amen.
Rudia tena.
Nitarejelea kwa uwezo wa Mungu Methali 3 mstari wa 19. Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara.
Haleluya.
Amen.
Unaona hata Mungu kwanza kujenga nchi alitumia hekima.
Mm.
Kama hangekuwa na hekima, hangekuwa na ile uwezo wa kujenga.
Mm. Yes.
Alishirikisha hekima ndani ya kujenga.
Amen.
Ndio maana tukakuwa na nchi iliyotulia, iliyomeremeta hivi.
Mm. Mm.
Inakuwa mbingu ya imara. Kwa akili zake akazifanya mbingu imara, inasimama.
Mm. Amen. Mm.
Jiulize, unajenga wapi? Maisha yako unajenga wapi?
Amen.
Jiulize tu.
Mm.
Hiyo uokovu wako unajenga wapi?
Amen.
Hello?
Hello.
Ile watoto wako unajenga, ndoa yako unajenga wapi?
Amen.
Watoto masomo ya watoto unajenga wapi?
Amen.
Biashara yako unajenga wapi? Kuna wengine hata wanajenga kwa ushirikina.
Amen. Mm.
Anaenda akianza biashara anaweka vitu hivyo hivyo hivyo.
Mm.
Basi jinsi ulivyoweka msingi wako hivyo itakuwa.
Yes.
Upepo ikitoka tu huku inapepeta.
Mm.
Lakini msingi uliowekwa kwa hekima za Mungu, hata kije nini, hata kipite nini, hata hali ibadilike aje, msingi wa Mungu uko ndani mwako.
Mm. Yeah, nasimama imara. Amen. Yes, nasimama. Mm.
Kwa hivyo simama imara, simama, simama, simama imara hivyo.
Amen. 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 Mm.
Simama kama msingi wa Mungu. Simama, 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 simama.
Amen. Kwa jina la Yesu, asante Jehova.
Mungu akaambia Petero, akaambia Petero,
Asante mwenye uwezo. Mm. Mm.
alipopita Petero wamevua samaki usiku wote, akawauliza, na mmevua nini?
Yes. Mm. Mm.
Akasema hata hatujapata kitu yoyote.
Mm.
Akawaambia, chukueni zile neti
Mm.
Amani, Mungu uliyeumba Bwana mbingu na nchi,